Everybody for the game. What a day, cousin. I hope you good kokote ambako ulipo na umenitegea sikio lako vizuri kabisa. Natumai kwamba buheri wa afya na umetulia muturibu na unaendelea kula na kubarizi na upepo kutokea hapo ulipo. Sasa Ney wa Mitego the True Boy. Bwana leo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kuna kitu ambacho ameweza kutujuza na ameonekana kama akilalamika kwa namna moja ama nyingine kwa mbingi ambazo ameweza kukutana nazo. Tunafahamu kwamba kwa mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Ney wa Mitego hayupo hapa katika ardhi ya Dar es Salaam na yuko zake huko jijini Mwanza, na kuna mbingi ambazo ameenda kuzifanya na hatujafahamu ni mbingi gani, ni masuala ya show au ni masuala ya muziki au ni biashara zake yeye mwenyewe binafsi, yeye mwenyewe bado hajatujuza, lakini kwamba kilichotokea ni kwamba Ney wa Mitego ameweza kutujuza kwamba kuna mbingi ambazo zimeweza kumkumba na amekutana na watu wa usalama, hapa namaanisha polisi, watu ambao wanalinda raia pamoja na mali zao. Sasa Ney wa Mitego baada ya kukutana na polisi, polisi waliweza kumsimamisha na kumwambia kwamba bwana, sisi tunahitaji kufanya searching katika gari yako kwa sababu tumeambiwa kuna vitu ambavyo umeweza kuviweka. Sasa Ney wa Mitego bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram uko Insta story, aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: jana usiku nikiwa Mwanza nilikamatwa na polisi nikiwa naendesha gari kuelekea hotelini kwangu. Polisi wakiwa na gari yao Defender waliblock gari yangu mbele, wakasema wamepata taarifa kuwa kuna vitu nimebeba kwenye gari yangu, so wanahitaji kusearch gari. Nikawaruhusu wa search but hawakukuta chochote. Kuna polisi alipokea simu, nilimsikia akijibu tumechemka boss. Baada ya kumaliza maongezi nikaruhusiwa kuondoka. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Ney wa Mitego aliweza kushare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba alikuwa zake, yuko zake huko Mwanza mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe. Kwa hiyo kwamba polisi walipewa taarifa kwamba Ney wa Mitego labda kuna kitu amebeba katika gari yake, ila yeye mwenyewe hajasema ni kitu gani. Lakini pia polisi waliamua kuifuatilia gari hiyo ya Ney wa Mitego, lakini walipofika mbele waliweza kuiblock. Na muda huo tutambue kwamba Ney wa Mitego alikuwa anaenda zake hotelini katika hoteli ambayo amefikia. Kwa hiyo polisi walimfuatilia na walipofika mbele waliweza kumblock na wakamwambia kwamba bwana, kuna taarifa tumeweza kupewa sisi kama watu ambao tunalinda raia na mali zao, tunaomba tufanye ukaguzi katika gari lako kwa sababu kuna taarifa ambazo tumeweza kupatiwa, kuna mzigo ambao umeweza kuweka kwenye gari yao. Kwa hiyo mpaka polisi wanaamua kusearch gari ya Ney wa Mitego, ina maana kwamba taarifa ambazo walizozipata kwamba huenda walipewa kwamba taarifa kwamba Ney wa Mitego kuna mzigo ambao si halali ama si mzigo salama ambao yeye alikuwa ameubeba katika gari yake. Kwa hiyo polisi walimweza kumblock. Baada ya kumblock wakaamua kumpa hiyo taarifa, na Ney wa Mitego akisema kwamba sawa, haina shida kama mmepewa hizo taarifa na maraia, kwa hiyo nyie ingieni tu kwenye ndinga na muendelee kufanya hiyo searching. Na baada ya hapo polisi wakaingia katika gari ya Ney wa Mitego na wakaweza kufanya ukaguzi, lakini mwisho wa siku hawakuweza kufanikiwa kupata kitu chochote. Kwa mujibu wa Ney wa Mitego, anasema kwamba alimsikia polisi mmoja akipiga simu na kusema kwamba bosi, tumechemka bwana, kile ambacho tulikuwa tunatarajia kukikuta hatujakikuta. Kwa hiyo polisi wakaweza kumruhusu ndugu yetu bwana Ney wa Mitego kutokana na hawakuweza kukuta kitu chochote. Kwa hiyo taarifa ambazo walizokuwa wamepewa imeonekana ni taarifa potofu kabisa. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimeweza kumkuta ndugu yetu Ney wa Mitego akiwa zake huko Mwanza. Sasa itabidi tumpigie Ney wa Mitego simu atujuze ni kitu gani ambacho labda kimeweza kumtokea na ilikuwaje, na je aliweza kuwauliza polisi kitu chochote. Ngoja tujaribu kwanza kumpigia ndugu yetu, je simu zinaita? Sasa simu ya ndugu yetu bwana Ney wa Mitego imeonekana kutopokelewa, kwa hiyo hatujafahamu labda atakuwa yuko bado hoteli amelala au atakuwa yuko bize na mbinge zake zingine, ila bado tutaendelea kumtafuta na kutaka kufahamu hili lililomkuta yeye, kama yeye analichukuliaje na ameweza kuchukua hatua gani, kwa sababu taarifa ambayo ameweza kutujuza sio taarifa nzuri kidogo, au sio bwana? Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea. Wewe msikizi wangu, na lipi la kuniambia? Drop your Comment kule YouTube, lakini pia nakusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana on the MRC. I'm got the name sauti ya Batibovu hapa, ukiniita mwanasheria kutokea huko kwetu Uswahilini inakuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi mambo yaende yente yedede. Aikatai Aikatalks.